Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu wetu anatenda, vile vile anajibu maombi ya watu. Naomba mwenye Biblia anifungulie Mathayo 7 mstari wa 7 asome. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mama mwenye watoto wanne. Mume alinitelekeza watoto bado wakiwa wadogo. Nilisimama kama shujaa mwanamke, nikang'ang'ana na watoto wangu. Lakini nilivyokuwa niko kwenye maombi, nilimwomba Mungu sana. Nikafungua Biblia Mathayo 7 mstari wa 7, anasema tafuteni nanyi mtaona, ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Nilisimama na ile mistari kwa maana mwanaume ameshaniacha, alafu niko na watoto bado ni wadogo. Nilisimama na ule mstari nikaa namlilia Mungu siku na mchana, lakini kuomba kwangu nilikuwa naambatanisha maombi na sadaka. Nikamwambia Mungu, naomba uniwezeshe niweze kulea hawa watoto, sintowaachia wala sintowaacha. Niling'ang'ana na Bwana nikiwa naomba na huku natoa sadaka. Lakini nilichomwambia Mungu, nimemwambia Mungu, nikamwambia Mungu, umesema tuombe lolote lile na wewe utafanya. Nilimwambia Mungu, naomba unisaidie watoto wangu wafaulu shule wapate division 1. Ninaomba huku natoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu anatisha ndani ya maisha yangu. Kanisa, amini, Mungu anajibu, Mungu anatenda, Mungu anatisha. Mwanangu alipomaliza darasa la 7 alifaulu, akaenda sekondari akafaulu. Naongea kwa ufupi kwa maana na ushuhuda nyingi na nimechomoa moja. Alipoenda chuo akafaulu, akapata division 1. Serikali ikachambua watoto waliofaulu vizuri, wakapatikana watoto wanne na mimi wa kwangu akiwepo mmoja. Mwanangu alipata division 1 akachaguliwa kwenda kusoma Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kulinganisha na ile corona ikabidi wasitishwe wasiende nchi za nje. Bwana Yesu asifiwe. Akachaguliwa kwenda chuo cha Sokoine University Morogoro. Pale alipo mpaka sasa hivi anaongoza, anashika namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Mdogo wake naye anasoma St. John Seminary Kilimatinde, naye niliwaambatanisha na sadaka, nikamwambia Mungu, nataka nikuone kwa sababu umesema, naomba watoto washike namba 1. Na yule akaongoza akashika namba 1 alipofanya mtihani wa form 2. Bwana Yesu asifiwe. Walichaguliwa watoto walioshika vizuri kwenda mbuga za wanyama siku 4 ofa. Mwalimu akanipigia simu akaniambia watoto wote wamefaulu, lakini wakoko wameshika namba 1. Na nimempeleka international, alitoka shule za serikali, sio international za msingi. Lakini kule alipotoka shule za msingi za serikali, ile shule ni international na anaongoza anashika namba 1. Hakika nilienda kumwona Mungu kupitia sadaka na maombi. Ndugu zangu kanisa, mnapomuomba Mungu ambatanisheni maombi na sadaka, maana sadaka inamgusa Mungu mboni ya jicho. Sadaka ina nguvu mbele ya Mungu. Sadaka ina ulinzi mkali ndani ya familia. Unapoenda kazini na kulinda, inalinda watoto wako, inalinda sehemu zote. Nilienda kuhojiana na Mungu, nikamwambia Mungu, mimi sipati picha, maana nilikuomba alafu naona majibu. Mungu, ni kitu gani hiki? Mungu alinionyesha picha kubwa mno, akaniambia, mwanangu, unapokuwa kwenye kazi yoyote ya kwangu unaifanya, kuna malaika ni mwandishi wa habari yuko hapa anachukua rekodi zako. Kuna mkanda, kuna fomu, kuna faili. Kwa hiyo kila kitu unachokitenda chema kinachukuliwa rekodi na malaika na taarifa zinanifikia. Mungu alinipa picha hiyo, nikawa nahojiana na Mungu, nikamwambia Mungu, mimi sipati picha, kwa hiyo kila kitu kinakufikia. Akasema naomba nikuelekeze. Akanipeleka kwenye swala la Yona. Bwana Yesu asifiwe. Aliponipeleka swala la Yona akaniambia aliyekuwa anachukua rekodi za Yona wakati anaambiwa nenda Ninawi kahubiri, anagaidi, anapanda meli, anaenda Tarshishi. Ni nani alikuwa anachukua rekodi kwenye bahari? Alivyokuwa anahojiwa na nahodha, Taarifa. Akanichukua kwa Stefano, akasema wakati Stefano amekamatwa anapigwa mawe, aliyekuwa mwandishi wa habari wa Stefano ni nani? Ni malaika. Akanipeleka kwa Rahabu, anapoficha wapelelezi, aliyekuwa anachukua rekodi zikaandikwa kwenye Biblia ni nani? Ni malaika. Ndugu yangu, nakusihi, unachokifanya chochote cha Bwana ukatenda matendo mema, rekodi zako zinachukuliwa, zinaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na ukisoma Ufunuo, Yesu anasema ambaye jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima anatupwa motoni.
Haleluya.
Tenda mema, subiria Yesu akija, tutamshangilia kule mbinguni. Mungu awabariki.
Amina, amina, amina. Kanisa tusimame, tusimame, tusimame. Shangilia Bwana Mungu wakati mchungaji anakuja.
Amen. Amen. Tukae, tukae, tukae. Haleluya. Heri ya mwaka mpya. Hongereni kwa kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu umekuwa na shuhuda nguvu zenye nguvu, alafu za maana zaidi kuliko miaka mingine. Tumpe Bwana Yesu za sifa kabisa kabisa kabisa. Yesu yu hai. Yesu anaishi sasa. Haleluya. Anatenda sasa. Anaishi sasa. Yuko hapa. Yuko wapi?